Wengine ni wale watu tutaendelea kuwaongelesha waweze kubadilika na tuweze kuwaongoza vema. Tunaenda kujenga hiyo kuongea na wao na kuwasaidia.
Some of us will build our soft skills, meaning we will gain more information and knowledge.
Wengine tunaenda kujenga katika kuelefuka zaidi, kuweza kujua mambo yenye hatukujua, inakuja tunajua zaidi.
Some of us will build our technical skills.
Wengine tunaenda kujua mambo ya mikono yenye tuweza fanya, mambo tutajifanyia si wenyewe mikono yetu.
And when I talk about technical skills, you're a businessman, you're a businesswoman, but you don't have a social media presence. You will know how to leverage social media to be able to sell and upscale your business.
Oh, okay. I need that. I need that now. Okay, hiyo nimeelewa. Wengine tutaenda kujijenga. Uko na simu na hujui kuitumia kutengeneza pesa. Wewe unapatianga tu simu yako pesa kwa airtime, bundles, nini nini. Sasa tutajijenga kujua vile tuweza tumia simu zetu kutengeneza pesa. Imana ishi imwe.
The new thing that is taking over is AI. People are afraid of AI, but AI is meant to enhance us, so you will build your AI skills so that you can leverage AI to be a blessing for you.
Watu wengi wanaogopa hii AI ni kusema artificial intelligence ni mambo yenye inatumia mitandao ili mtu aweze kujua mambo zaidi na kufunguka kichwa, uweze mawazo, uweze kufanya zaidi.
Intelligence.
Watu wengi wanaogopa artificial intelligence yenye inatumia simu, makompyuta zetu, lakini tutaweza kujua zaidi vile tutazitumia na vile tutashika ile AI tuweze kujua mambo zaidi, tufaidike.
We will build our health. We'll be concerned about what we are putting in our mouth. We would exercise. We will take care of this body. This body must live a long life. We will serve God with this body. So it is mine and your responsibility to take care of this body and what goes into the body.
Wengi tutaenda tena kujenga mili yetu. Hii mili ni hekalu ya Mungu. Our bodies are the temple of the Holy Spirit. Lakini watu wengi hapa uko na kilo 80 na unatakiwa kuwa na kilo 60. Uko na kilo 100 na unatakiwa kuwa na kilo 80. Lazima tuangalie kile tunakula, sema sawa. Tutaongea jameni. Tuangalie kile tunakula na vile tunakunywa ili tuweze kujenga mili yetu. Wengine hatukunywi maji. Sorry, I've added this. Watu wengi, Mungu alitupatia maji bure, water. And water is health. Imefanyika research ya kwamba Afrika hatukunywangi maji, lakini tunapatia ng'ombe maji. Hata ukifika nyumbani unauliza ng'ombe imepewa maji. Ng'ombe inakunywa maji kushinda binadamu. Na binadamu ndio anahitaji maji zaidi. Ambia mwenzako utakunywa maji zaidi ya ng'ombe. Na utakula greens, vegetables. Watu wanakataa kukula greens hizo na ni za bio bei mingi. Unakula tu ugali, unakula tu mchele, unakula tu nini. Watu wanakataa na kukula nyama mingi. Utapunguza nyama. Kama ni nyama ni samaki. Utapunguza nyama kukula mingi ili ukule vegetables na ukunywe maji glass 8 kila siku. Ambia mwenzako glass 8 kila siku. Kama sio hivyo, dawa kila siku. Na kukula matunda. It is health because they have a challenge. People are eating and eating and eating. They are not taking water, they are not taking greens.
Of course. No.
Alafu una shida kwa mchungaji niombe. Magonjwa ingine imekuja kwetu ni sisi tunajiletea. Kwa sababu tunakataa kukula matunda. Tunauza. Tunakataa kukunywa maji ni uhai. Ukikula nyama nikunywe maji, mimi nimesaidia mwili wangu kushinda wewe. Nikikula greens hizo nyeni, nikule greens na wewe ukule nyama, nimesaidia mwili kushinda wewe. Jameni, lazima tujijenge na kulinda mili yetu. Sema sawa. Continue.
Hallelujah. We will build our legacy.
Lazima tuweze kujenga legacies. Vile watu wale tutaacha nyuma yetu watakuta nini? Tuweze kujenga yale mambo tunaachia wengine. Usiende kama hujaachia jamii yako, watu wako, watu wale nyuma kile unafanya. Lazima tuweze kujenga yale tunaachia wengine.
We will build, hallelujah.
Legacy. What is legacy, Pastor Peter? Na kwa nini nauliza na unanismailia tu hivi? Huyu mjamaa mwambie wewe. Lazima tujenge urithi wenye tutaachia wengine. Amen.
Amen.
Imana shimwe.
We will build our leadership and business skills, which is what we are doing, part of what we are doing today.
Ndio kile tunafanya siku ya leo, lazima tujenge uongozi wetu na vile tutaweza kuelimika katika uongozi ule. Kiswahili.
And finally, we will build our families.
Na tena zaidi sana lazima tujenge jamii zetu.
Beloved, so you have about 18 points. When God releases a word, it means he's giving grace to that word.
Wakati Mungu anaachilia neno, anaachilia hata neema ile ile neno lifanye kazi kwa maisha yako. Sema sawa.
So if I were you, I would take all 18 points and begin to work on it, because there is grace for it to happen.
Kunaye neema Mungu ameachilia kwa yale mambo yote tumetaja hapa. Ambia Mungu neema niweze yote kuingia katika yale na yote yote niweze kuona mabadiliko.
When God says that you are going to build, I want us to look at it through the book of Ezra, because there are things that you would have to do and there are things that you have to be aware of.
Wakati Mungu amesema tujenge, na kama sijasahau wale ninakaa na wao, mnitafutie ile dizi dogo, ile sweet, ile dizi dogo.
Can I please ask you to read Ezra chapter 1, verse 1 to 10 for me?
Wacha kwanza niwaambie mama, nitafutie dizi na passion. Nitaenda kukula hizo mingi, ile dizi dogo. I'm asking for bananas. Thank you. Yes, I'm reading now. Pigia mimi makofi, nimejipanga. Ile dogo, ile sweet, eh? Mumeiona? Na ile passion ya mulete mingi tukule hiyo kabisa.
You want a banana?
The sweet bananas, the small ones.
You want one?
Yes, they go look for them and bring in the house. And the passion. They leave them in the house. Capacity. Ambia mwenzako ameongea. Tuendelee sasa. Ezra
Ezra chapter 1, verse 1 to 10, if you could kindly read for me.
1. Mstari wa kwanza ninasoma. Mnamo mwaka wa kwanza wa utawala wa Koreshi, mfalme wa Persia, ili neno la Mwenyezi Mungu alilolinena ni nini? Ezra. Oh, hamsikii? Ezra 1. Ezra si ni Ezra tu kwa Kiswahili, eh? Na kwa Kirudi hivyo hivyo tu. Warudi wako kwa boma, warudi wako kanisani. Good. Ezra chapter 1, Ezra 1, tunaanzia 1. Niendelee? Good. Mnamo mwaka wa kwanza wa utawala wa Koreshi, mfalme wa Persia, ili neno la Mwenyezi Mungu alilolinena kwa njia ya nabii Yeremia litimie. Mwenyezi Mungu alimfanya Koreshi mfalme wa Persia atangaze amri ifuatayo katika ufalme wake na kuiweka katika maandishi. Sema amen.
Amen.
Up to which chapter?
Up to 10.
Hivi ndivyo anavyosema Koreshi mfalme wa Persia: Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbingu, amenipatia falme zote za ulimwengu na ameniagiza nimjengee nyumba Yerusalemu huko Yuda. Mungu amemwambia afanye nini? Amjengee nyumba Yerusalemu huko wapi? Yuda. 3. Basi sasa kila mtu katika nyinyi nyote mlio watu wake, excuse me, Mungu wake awe naye na aende Yerusalemu huko Yuda na kuijenga upya nyumba ya Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, Mungu anayeabudiwa huko Yerusalemu. Huyo ndiyo Mungu wa Warudi, ndiyo Mungu wa Wakenya. Bwana asifiwe.
Kila mmoja aliyebaki hai uhamishoni akitaka kurudi, jirani zake na wamsaidie kwa kumpa fedha. Haya, dhahabu, anapewa nini? Fedha, dhahabu, mali na wanyama, pamoja na matoleo ya hiari kwa ajili ya nyumba ya Mungu huko Yerusalemu. Hey, I love verse 4. Bwana asifiwe. Basi wakaondoka viongozi na koo za makabila ya Yuda na Benjamini, wakuhani na Walawi, na kila mtu ambaye Mungu alimpa moyo wa kwenda kujenga upya nyumba ya Mwenyezi Mungu iliyoko Yerusalemu. 6. Majirani waliowasaidia watu hao kwa kuwapa vyombo vya fedha, dhahabu, mali. Hebu sikia kile walipewa: vyombo vya fedha, dhahabu, mali, wanyama na vitu vingine vya thamani, bali na vile vilivyotolewa kwa hiari. Sema amen. Mstari wa 7, Mfalme Koreshi aliwarudishia vyombo ambavyo Mfalme Nebukadneza alikuwa amevichukua kutoka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu na kuviweka katika nyumba ya miungu yake. Hiyo tunajua. 8, alimkabidhi Mithredathi, mtunza hazina vyombo hivyo, naye akamhesabia Sheshbaza mtawala wa Yuda. Ifuatayo ndiyo hesabu yake: bakuli 30 za dhahabu, bakuli 1000 za fedha, vyetezo 29, bakuli dogo za dhahabu 30, bakuli dogo za fedha 410 na vyombo vingineo 1000. End of chapter verse 10.
Hallelujah. Beloved, God had released the prophecy in the days of Jeremiah that the remnants were going to go back to Jerusalem and build.
Mungu alikuwa, haleluya, Mungu alikuwa shanena kupitia mdomo wa Yeremia ya kwamba watu wataregeshwa Yerusalemu waende wakajenge.
God has released the word over your and my life that in the year 2025 we will build.
Mungu alinena ya kwamba mwaka huu wa 2025 tutajenga.
And if you watch Ezra chapter 1 verse 1, it says that the first year of Cyrus, the king of Persia, in order to fulfill the word that was spoken by Jeremiah, the Lord moved the heart of Cyrus the king to make proclamation throughout the realms and also to put it in writing. I decree and declare over you that God is calling kings to favor you in the name of Jesus.
Kama vile Mungu aliongea kuhusu mdona akipitia Ezra na akasema ya kwamba mfalme wa Persia, ili neno la Mwenyezi Mungu alilolinena kwa njia ya nabii Yeremia litimie. Mwenyezi Mungu alimfanya Koreshi akiwa mfalme wa Persia atangaze amri ifuatayo katika ufalme wake wa kuiweka katika maandishi. Natangaza katika maisha yako, Mungu aamurishe watu wakuu ili wakuje kukusaidia katika ujenzi katika jina la Yesu.
I decree and declare over you that God is going to cause people in authority, people in positions to favor you and your assignment in the name of Jesus.
Hiyo nimepokea kwangu na nimeipeleka Kenya. Wacha nione kama warudi wanaitaka. Ninatangaza katika jina la Yesu, Mungu atawapatia watu ambao wako katika ukuu wa kiserikali, ukuu wa mambo makuu, ili waje kuwa baraka kwa kazi yako na yale unafanya, ili uweze kuinuliwa kama vile ilifanyika hizi siku. Mungu akawatume kutoka kona zote watu ambao wameinuliwa ili wawe baraka kwako. Nimepokea katika jina la Yesu.
I decree and declare that God is about to move people to bless you in the mighty name of Jesus.
Nimetangaza kwa jina la Yesu ya kwamba Mungu atatumia watu kwako, kuja kwako wewe kuwa baraka kwako katika jina la Yesu.
They are about to make room on the table for you in the name of Jesus.
Nimetangaza watu waanze kutengeneza njia ili waje wakubariki wewe katika jina la Yesu.
The universe is about to conspire to favor you.
The universe.
The world.
Remazikataya, dunia mzima iweze kupanga na Mungu akusudie kuguza wale watakuja kuwa baraka kwako ukiendelea kumtazama Mungu na kumtegemea yeye.
People in authority and position are about to change their mind concerning you in the name of Jesus.
Nimeipokea na ipeleka Kenya, wacha niilete Burundi. Watu ambao wamewekwa na Mungu kwa maeneo makuu makuu mbalimbali waanze kuleta mali zao na fedha zao kwako ili uweze kuenea. Napokea katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Beloved, point number one that I want to look at. When God says you are going to build, know who you are.
Kumbuka ni ujenzi wetu. Mungu wakati anasema ni wakati wa ujenzi, lazima wewe ujue wewe ni kina nani.
And know whose you are.
Lazima ujue wewe ni kina nani na ujue wewe ni wa nani.
Cyrus was not a Jewish man, but he had a revelation of the positioning in which God had placed him.
Kuna mfalme Cyrus na yeye Kurusu. Mfalme Kurusu hakuwa wa juu, lakini aliweza kuelewa mambo haya.
He understood who his God was, and he understood the assignment that God had given him.
Alielewa Mungu ni nani na akaelewa ile jukumu Mungu amempa katika jina la Yesu.
Point number two, when God gives you an assignment, you must get up and go immediately in the name of Jesus.
Wakati Mungu amekuinua na amekupa kazi ya kufanya, lazima uinuke na uwe mwaminifu na uende ukaifanya katika jina la Yesu.
Verse 5 tells us that they all got up. It says the family heads of Judah and Benjamin and the priest of Levite and everyone whose heart God had moved prepared to go up and build the house of the Lord in Jerusalem. All of them immediately moved. Their hearts were moved by God and they arose and began to go. When God says you must build, that means it is the season for building. Therefore, you must arise and go. Many a times God speaks to us and we tarry, we tarry, we tarry. When God said to Abraham, get up and go to the land that I will show you, Abraham got up and he went. He did not know how, he did not know where, he did not know when, he did not know where, but he got up and went because God says go. And so when God gives you an assignment and God speaks and releases something in the earth realm, it means there is grace for that thing to happen.
Imana ishimwe. Kama vile Abrahamu aliitwa na Mungu na akatumwa na hakuuliza swali, akatii na akaheshimu amri zake Mungu. Lazima kila mmoja wetu tuwe watu wa kuamini Mungu, tuwe watu wa kusimama na kutenda jambo, sio kusimama kugoja kusukumwa, lakini ni kusimama na kusema kama Mungu umesema hivi, mimi najikakamua, mimi nitasimama, mimi nitaendelea. Kama vile ulisimama na Abrahamu na ukamuonekania mbele, utanionekania kama nimekutii. Imefika wakati sio kusikia tu, lazima tuheshimu Mungu kwa yale ambayo amesema na tuwe watu wa kuenenda na kufanya yale ametuambia tufanye.
Beloved, sometimes when God gives you an assignment, maybe it's just you.
Kuna wakati Mungu anatupatia kazi ya kufanya na waweza angalia na Nehemia aliwapatia jukumu, lakini ilikuwa jukumu ya watu wengi.
Sometimes God will give an assignment to a whole nation, like the children of Israel. He says, move out of Egypt and go and form a nation.
Wakati mwingine Mungu atapeana jukumu, lakini iwe ni ya watu wengi, nchi mzima, kama vile alipatiana wakati wa the Israelites. Mungu aweza peana jukumu, lakini we ni jukumu ya kutimizwa na watu wengi.
Sometimes God will also give the assignment to a leader whose responsibility is then to cascade it down to each and every one of us.
Saa zingine Mungu aweza chagua tu kiongozi mmoja ampatie jukumu. Wakati yule kiongozi ameheshimu Mungu, ametii Mungu, inatiririka, sio yake tu, inakuja kwetu sisi wote, tunakuwa part ya ile jukumu kiongozi mmoja alipewa na Mungu.
So when God gives you an instruction, sit with God and find out, God, is it for me? Is it for a group? Is it for a nation? Because many people are sitting and waiting when God has asked them to go, they are not going. There are people that say to me, but I'm waiting for my husband to go, but I'm waiting for my wife to go, but I'm waiting for my friend to come with me, but I'm waiting for a sister to come with me. But the assignment was for you because God did not tell the next person.
Kile amehubiri, hiyo ni mimi anaambia. Hiyo ndio nimekuwa napita kule, lakini Mungu akaongea juzi. Ninangojea wege. Sasa ni mimi nahubiriwa na imefika kwetu. Saa zingine Mungu anaongea na wewe, lakini unasema sio mimi, ni mume wangu. Sio mimi, ni mke wangu. Sio mimi, ni watoto wangu. Sio mimi, ni wale wengine kanisani. Saa zingine Mungu anakuongelesha, ni vema uulize Mungu, na katika maombi unamuuliza Mungu, ungetaka nifanye nini? Ukisikia uko na jukumu na uko na mwito, inuka, endelea kufanya, uheshimu Mungu. Uheshimu Mungu ndio kitu ya kwanza katika kuinuliwa na kubarikiwa.
When God gives you an assignment, make sure that you don't, even though you don't see how it's going to happen, you are still obedient to it.
Hey, kai, hiyo ni yangu. That is mine. Wapendwa, wakati Mungu anakupa jukumu, hey, hiyo ni yangu. Hiyo imenikela, hiyo imenikela, hiyo ni yangu, hiyo ni ya kweli, imetoka kwa Mungu, hiyo ni yangu. Wakati Mungu anakupatia jukumu na unaona ni kama iko juu kushinda wewe, iko kubwa kushinda mawazo yako, iko kubwa kushinda kile uko nacho, iko kubwa kushinda fedha zako, iko kubwa kushinda biashara yako, usikatae, kwa sababu hakupatii akijua ya kwamba hutaweza. Anakupatia akijua nguvu zake juu yako. Kupitia nguvu zake wewe utaweza na utatoboa. Chukueni jukumu Mungu amewapa, endeleeni katika kuzifanya, mkono wake utakuwa juu yetu. Hiyo nimepokea Jehova, hiyo nimepokea, ni yangu. I receive that, God, I receive that.
Hallelujah. Amen. Amen. When God speaks, it means that he has already given permission.
Ay, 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 ay. Wakati Mungu anaongea,
He's given permission. Stop waiting for permission. Stop looking to someone for permission. God has already sanctioned it and given permission.
Ai, wakati Mungu anakuongelesha ili ufanye jambo, usingoje ruhusa ingine kutoka kwa mtu mwingine. Kwa nani? Wakati Mungu amekuongelesha, yeye mwenyewe ndiye anakupatia permission. Yeye ndiye anakupatia ruhusa ya kwenda. Mungu mwenyewe ni ruhusa yako. Wacha kuingia kwa wengine. Wengine wanasema naenda kuomba nijue. Kama Mungu amesema, wewe endelea kufanya kama unaomba. Sio kusema naenda kuomba. Endelea kwa kile Mungu amekupatia. Yeye ndiye suluhisho ya yale unahitaji.
When God speaks, you must shift your mindset to accommodate what God is saying.
Ai. Wakati Mungu amenena nawe, lazima ubadilishe mawazo yako ili uweze kunyakua na kuweka kwa roho yako kile amesema, uifanye na uheshimu huyu Mungu.
Mark chapter 2 verse 22 says that no one pours new wine into old wineskin.
Mark,
Chapter 2 verse 22. No one pours new wine into old wineskin. Otherwise, the wine will burst the skin, and both the wine and the wineskin will be ruined. But new wine must be poured into new wineskin.
nafanya hivi kwa sababu tunatumia simu zenye zinatupatia wifi na tunaishika ili kae sawa, ya kwamba Mungu akiongea huwezi chukua wine, mvinyo ile ya kitambo unaiweka kwa ile mpya. Unaweka kwa kitu chombo jipya. Lazima kama ni chombo kipya, chukua mvinyo mpya.
The reason why when God speaks, We don't act is because we are taking the knowledge that God is giving us and putting it in an old mindset. But you've got to empty that mindset. You've got to find a new mindset to be able to accommodate what God is speaking. And I give you an example.
Lazima tubadilishe mawazo yetu ili chochote kile Mungu anasema kipate nafasi ndani ya mawazo yetu. Kwa sababu tusipobadilisha mawazo yetu hatutaweza kupokea kile kipya Mungu anatuletea. Tutakaa tu na ile yetu ya sina, nisaidiwe, nipewe, nifanyiwe hiki, siwezi, sifanyi. Lakini Mungu hataki kuangalia yako, sio wewe. Wakati anakupa assignment anakuambia fanya hivi na mzigo wa kufanya kitu, wewe kazi yako ni kuchukua hatua, kukanyanga hatua ya kukifanya. Yeye mwenyewe ndiye anakupa nguvu na uweza ya kuweza kukifanya. Nimepokea neno lako Jehova.
Hallelujah. The Bible says that Peter encounters Jesus on the river.
Biblia inasema ya kwamba Petero akakutana na Yesu, Peter.
And Peter looked in a distance and he said, Jesus, if it is indeed you, bid me to come. And the reason he said, Jesus, bid me to come, because he knows that Jesus was going to pull out a version of him that had the faith to walk on water.
Biblia
Because the current faith that he has is not enough to walk on water. But if Jesus is going to bid him to come, he will pull out a version of him that is powerful enough to be able to walk on water. When the word of God comes, do not put it into the old mindset. Do not watch the word of God through your old lenses, because you will destroy the word. You need a version of you that is able to accommodate the anointing, that is able to accommodate the prophecy that has been released.
Hi Jesus. Petero akamuona Yesu kwa maji na akamwambia Yesu, kama ni wewe niruhusu nije. Yesu akamuita Petero. Petero alianza kukanyaga maji juu kwa sababu alimtazama mwenye alimuita, mwenye alimpatia jukumu alimtazama, na ndio aliweza kutembea juu ya maji. Lakini wakati alibadilisha mawazo yake, akajifikiria yeye na kile hana. Kama vile saa zingine tukiendelea tunakumbuka hatuna hii, ninapitia haya. Ukifikiria sina hii na ninapitia hapa, unaenda chini. Lazima tuinuke, tumwangalie Yesu mwenye ametuita. Maana upako na ushindi wenye uko mbele yetu uko katika kuheshimu na kumtii na kufuata Yesu. Hapo mwisho mwisho atarudia tena niweze kuishika vizuri.
It can be, sorry.
How you added that? It's something you said at the end. Keep going, keep going, keep going, keep going.
Okay. What did I say at the end?
No, keep going. It's okay.
Okay. It can be difficult when God gives you an assignment, it can be difficult to run with the new because we are used to the old.
Wakati Mungu amekupatia jukumu, inakuwa gumu kuifanya kwa sababu haujabadilisha mawazo yako. Unataka kufanya biashara ya milioni 100, lakini unakumbuka kitu moja, sina pesa, niko na loan na sijalipa, niko na watoto sijasomesha.
I give you an example.
Wakati unaanza kufikiria yale unapitia ama yale maisha yako vile iko, unasahau kuona yule amekuita.
The man at the pool of Bethsaida was so used to lying at that pool for 30 years that when Jesus came to him and said, do you want to be made whole? He didn't leap at the opportunity. He began to make excuses.
Kuna mwanaume alikaa miaka 38 katika ile Bethsaida, kisima cha Bethsaida. Alikaa hapo miaka hiyo yote akigojea mtu mmoja mwenye atamrusha kwa maji apokee muujiza wake. Hakujua wakati Yesu amekuja na anamuongelesha. Hakujua mwenye anamuongelesha yeye ndiye uhai, mwenye anamuongelesha yeye ndiye uponyaji, mwenye anamuongelesha yeye ndiye ushindi. Alikaa tu akifikiria yale ambayo amezoea. Tunaishi wakati wa kujizoea mambo na shida zenye zimetuzingira. Tunasahau kile Mungu amesema kutuhusu na kumfuata yeye.
The man at the gates called Beautiful, right outside the temple gates, He was used to begging for money and never begged for prayers and never asked them, take me into the temple. How can you be sat by a temple? How can you be sat outside a church and not go inside the church to receive your healing?
Mwanaume alikaa nje ya kanisa ya hekalu. Ako pale, kazi yake ni kuomba pesa wale wanakuja. Amekaa hapo tu, kazi yake ni kuomba. Kwa nini akae tu pale na hataki kuingia ndani asikie kile kinahubiriwa na kile kinasemwa? Watu wengi tunakaa tu kwa mlango na hatutaki kubadilisha mawazo yetu tusikie kile Mungu anasema kuhusu maisha yetu.
The children of Israel were so used to the slavery mentality that even when they were free, they were still bound.
Wana wa Israeli walikaa ile miaka yote 400, wakakaa sana katika utumwa mpaka wakazoea kuishi ile maisha. Walizoea maisha ya utumwa.
The 12 spies that were sent into the land to go and spy the land came back and said, indeed, this land is flowing with milk and honey. But then we are like locusts, we are like cankerworms, and there is no way that we can fight the people there.
Wale spies walitumwa kwenda kuspies, walitumwa kwenda kuona Canaan, kuona mapelelezi walitumwa waende wakaangalie, wakuje walete ripoti, mnaonaje ile mahali ile Kanani, mwaonaje, tunaweza enda kule? Wakarudisha message na wakasema ya kwamba kumejaa asali, kumejaa maziwa, kumejaa mambo mema, lakini sisi ni kina nani? Sisi wadogo tunakaa tu kama mzige tu kidogo, hatuwezi fanya. Walikosa kujiheshimu wenyewe, wakaona mzigo na shida mbele ikiwa kubwa kushinda Mungu wao.
But today I call on to the Gideons in the house. I call on to the Hannahs in the house. I call on to those that are saying we will not settle for anything. The woman with the issue of blood says that I will not settle. 12 years is enough, but I will touch the hem of his garment. Blind Bartimaeus says that Jesus, thou son of David, have mercy on me, because enough is enough. God is looking for those that are saying enough is enough. We will arise and we will begin to do something, and we will change our circumstances.
Mungu anatafuta watu wenye wanasema na kutangaza na kukiri ya kwamba enough is enough, nimechoka, hii imenileta mwisho, sitakaa hapa sana. Watu wenye watainuka kama Hana, sina mtoto, mpaka nipate mtoto nitasukumana katika maombi, nitaendelea katika maombi mpaka nipate mtoto. Tukae kama yule mama alikuwa na shida ya damu, miaka mingi mama anatokwa na damu, lakini alisukumana na akasema mpaka niuze vazi yake, sitanyamazishwa. Jameni, tuko siku ya leo hapa, lazima tushikilie imani na tusukume na kukiri ya kwamba hati sitasimama na yale madogo niko naye, sitakaa na hii kidogo niko nacho, nitaendelea katika hii jukumu kumwangazia Yesu. Ninaamini Yesu Kristo, lazima maisha yangu ibadilike.
Beloved, I just want you to get on your feet and begin to walk and begin to move and begin to make declarations over yourself right now. That I decree and I declare that provision is coming. I decree and declare that God is providing for me. Please, can you get up on your feet and begin to walk and begin to move and begin to move. Hallelujah.
Ningetaka kwa heshima tuweze kila mmoja kusimama. Ninaona mchungaji Vincent, mchungaji Espe wa marafiki wangu wameingia, mbarikiwe sana. Imana ishimwe. Tunaambiwa tuanze kukanyanga na kukiri ya kwamba nimefika mwisho. Ile mambo haiendelei katika maisha yangu imefika sasa. Nitatazama Mungu na nichukue jukumu yangu. Nitafika kule Mungu anataka nifike. Sitaangalia yale inafanya niwepunguziwe, nionekane nimepunguzwa, nimepungukiwa. Nataka kuenda. Fungua kinywa, kanyanga hivi, sema nitaenda. Kanyanga, fungua kinywa. Kuna ushindi katika yale unasema. Fungua kinywa, sema nitashida.
Nitaendelea, nitaenea, nitashida, nitashida, nitaenea.
I decree and I declare the wisdom to build is coming. I decree and declare that the finances to build has come.
Sema tu hivi, ninatangaza
I decree and declare that the partnership to build is coming.
nguvu za kujenga, ninatangaza pesa za kujenga zimekuja.
I decree and declare that the skills to build is coming. The knowledge to build is come.
Aha, uwe kuweza kujenga. Ninatangaza siku ya leo ya kwamba pesa inayohitajika, ujuzi unaohitajika, neema inayohitajika, niweze kujenga biashara yangu, niweze kujenga maisha yangu, niweze kujenga kile Mungu ameniitia, niweze kujenga ile hatua Mungu amenipatia. Ninatangaza ya kwamba nimeipokea katika jina la Yesu. Wewe ni kufungua kinywa, sema ninapokea, sema tena ninapokea.
Begin to speak over yourself. I have what it takes to build. I have what it takes to build.
Fungua kinywa, sema
I have what it takes to build.
niko na kile kinahitajika kujenga. Nitajenga biashara yangu, nitajenga boma yangu, nitajenga jamii yangu, nitajenga.
We are not moved by what we see.
Niko na kile. Hatutakaa tu vile,
We are not moved by what we hear.
hatubadilishwi na yale tunaona na yale twasikia.
We are not moved by what people are saying.
Hatubadilishwi na yale watu wanasema.
We are not moved by what government is saying.
Hatubadilishwi na yale serikali inasema.
We are not moved by what the economists are saying.
Hatubadilishwi na yale economy yetu, fedha zetu zinasema.
But God is making a way.
Mungu anatengeneza njia.
He's making a way in the desert.
Mungu anatengeneza njia mahali hakuna njia.
He is bringing rivers in the desert.
Mungu anatengeneza mito katika
He says that shall you not know it? I am God. I am the God of impossibility.
Mungu anasema mimi nafanya yale binadamu hawezi akafanya. Ni mimi nimekuita, ni mimi nakupa nguvu, ni mimi nitakuwezesha kufanya. Fungua kichwa, sema asante Mungu, nitajenga, nitajenga, nitajenga.
What man says it is impossible, that is what I do.
Nitajenga kile Mungu amesema ndio nitafanya. Biashara yangu itaenea, maisha yangu itaenea, mwili wangu utasimama, nitajenga.
The prophet of God says, tomorrow by this time, tomorrow by this time, there will be excess in the land. Begin to decree and declare that you are a miracle working God. Tomorrow by this time, Lord, do something new in our lives.
Endelea na kutangaza siku ya kesho wakati kama huu, kwa sababu Mungu amesema maisha yetu itabadilika, taifa la Burundi litabadilika, biashara zetu zitabadilika kwa sababu ya Mungu.
You know what you need from God. Begin to ask him. You know what you need. You know what you need for that business. You know what you are trying to build.
Wewe
Begin to ask God for it.
unajua kile unahitaji kwa hiyo biashara yako ienee. Wewe unajua shida zako, unajua ile mambo uko nayo, unajua maloni umeshindwa, umejua kile unataka kujenga. Anza kumwambia Mungu, napokea nguvu mpya, napokea nguvu ya kuendelea, napokea neema ya kuendelea, napokea neema.
He is a way maker. He is a way maker. He is a way maker. He is a provider.
Anatengeneza njia, anapeana Mungu,
When he has spoken it, he will provide.
anatengeneza njia.
He has spoken it, and so he will provide.
Mungu ambaye ameongea atapeana.
God will not worry about how you will do it.
Mungu hana shida ya vile utaweza,
All I need is my faith to connect with what you are doing.
lakini imani yako ishikane na kile unafanya. Mungu hana shida.
All I need is to be obedient.
Mungu anataka kile wewe na mimi tuwe watu wa kutii.
All I need is to trust in you.
Mungu anataka tumheshimu yeye.
Today I decree my trust in you.
Tutajenga. Leo nimetangaza ya kwamba nitamheshimu Mungu.
Today I renew my covenant with you.
Mimi ninafanya upya agano yangu na Mungu.
Your covenant to prosper me.
Mimi najua agano yangu na Mungu. Mungu, nitaenea, nitabarikiwa.
Your covenant to help me build.
Mungu utanisaidia niweze kujenga, biashara yangu itaendelea. Mimi Mungu, asante Mungu, mimi ninaendelea na ujenzi, ninajenga kanisa.
I thank you, Lord, that I am building. I thank you, Lord, that I am building.
Mimi ninajenga kanisa Jehova, mimi najenga boma, mimi najenga maisha yangu, mimi najenga biashara, ninajenga biashara zangu.
We are building our businesses. We are building our finances.
Mimi ninajenga katika fedha zangu, fedha zangu zaongezeka,
We are building our families. We are building our ministries.
boma yangu inaongezeka, inabarikiwa.
We are building wealth.
Tunajenga fedha, tutatengeneza pesa, tutatengeneza pesa, urithi, tutapata urithi katika jina la Yesu.
We are building our legacies. We are building our skills.
Tutajenga, tutaongezeka katika hekima yetu.
Father, we thank you for your prophecy
Jehova, twakushukuru ni kwa sababu umetuona, umetubariki.
that is over our lives.
Wewe Yetu umenena, mimi naenda kujenga makanisa Kenya katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kile chote unataka kujenga ni kufungua kinywa na kukiri katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Imana ishimwe. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Kusema apiga makofi.
Beloved, when God gives you a prophecy, don't lose focus.
Wakati Mungu amekupa agano na amenena unabii katika maisha yako, usipotoke kwa ule unabii, endelea kufuatilia na unyakue kile kilicho chako. Nimepokea katika jina la Yesu.
Many people come to England from Africa. They came with an assignment. They came with an assignment.
Kuna watu wengi sana wanatoka Afrika wanaenda kule Uingerezani, wanaenda kule, lakini wanaenda kama wengine wakiwa na jukumu ya kufanya jambo.
You see some of them 10, 15, 20 years, they still haven't done anything.
Unakuta wamekaa miaka 10, miaka 20, alitoka Afrika na Afrika kule, lakini hakuna kitu amefanya.
The grave is full of dead dreams.
Miaka kule, grave is a, kaburi zimejaa na ndoto zenye zimekufa, ndoto hazikutimia. Ukienda kwa kaburi unakuta kwa kaburi ndoto mingi zimezikwa kwa sababu wenye zile ndoto hawakutimia, hazikutimia.
So many dreams that God gave us, but we fail to let it be fulfilled in our lifetime.
Mungu akatupa ndoto, lakini tulisikia watu, tuliangalia hali zetu, tukakosa kufuatilia ndoto zetu ili zitimike. Inawezekana.
Ezra chapter 3 tells us that when Ezra and the people went back to Jerusalem to build, after they settled a little bit, they started building.
Biblia inasema ya kwamba baada ya Ezra kutangazia watu, walirudi kule Yerusalemu na walianza ujenzi.
Sometimes we get to a place that is a temporary location, but we make it a permanent place.
Ayayayaya. Hiyo si amenihubiria jameni. Ati tunaenda mahali temporal, mahali si pa kukaa. Kama vile mimi nilienda kwa hema miaka 10 imepita na nimekaa kwa hema mpaka sasa hivi ninatoka kwa hema nikihubiria watu. Hema ni permanent. Si hema ni mahali unapitia. Simuongee, si hema ni mahali unapitia. Lakini unaona Mungu anakupatia ndoto, unakaa mahali senye sio pa kukaa milele, ni mahali pa kupitia uende level ingine. Lakini ukifika ile hema, nilifika karibu na town, nikaweka tiles, nikaweka nini, nikakaa vizuri, nikaona nimefika kwa hema. Mungu akiwahubiria ananihubiria pia. Mahali umekaa na unaona kama ni permanent na hujatosheleka, toka katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hama katika jina la Yesu.
Amen. I give you an example in scriptures. Somehow there's a part of me that believes that it wasn't Abraham who was supposed to develop the tribe of Israel, but his father.
Kuna kitu inaniambia mimi, sio Ibrahamu alikuwa ajenge wana wa Israeli na kuwasimamisha, lakini ni baba yake Tera. Alikuwa anaitwa Tera.
Because the Bible says his father Terah set off for Canaan.
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Tera ni yeye alitoka pia na hawa watoto wake wakaenda Canaan.
But he didn't get to Canaan. He stopped somewhere and made a temporary position a permanent place until he died there.
Lakini mzee na ujuzi na wa mzee babake Abrahamu walifika mahali akakaa na akaona ametosheleka, akakaa kwa hema kama ule mama anawahubiria amekaa kwa hema.
And God then called Abraham to go to Canaan.
Na wakati alionekana amekaa sana kwa hema na hataki kutoka, Mungu akaita mtoto wake akaenda. Mungu nisamehe, hakuna mtoto wangu, hakuna mahali naenda, narudi Kenya, naenda kukujengea kanisa mingi kwa utukufu wa jina lako.
Sometimes we end up marrying people or going into businesses with people that God didn't call us to.
Saa zingine wanyabiashara wanashikana ni kama doa, vile watu wanashikana kwa doa. Unaingia katika doa, tuiite doa, katika kufanya biashara na mtu mwenye Mungu hakukupa mwelekeo mfanye biashara naye. Na mkishikana na mtu wa kukushusha chini, utakaa pale, hakuna mahali unaenda.
Your paths crossed for something else, but you made that place a permanent place. And now you are having problems.
Kuna watu wenye wamekuwa na shida katika biashara zao kwa sababu kuna mahali ulisimama na ulifika, ulitengeneza pesa fulani, ukajenga, ukaona umejenga hivi, ukafikiria umefika, lakini Mungu hakuwa anakupeleka hapo. Hiyo ilikuwa tu kikomo. Kuna mahali Mungu alikuwa anakupeleka, lakini ukafika mahali ukaona umetosheleka, ukasimama pale. Sasa fungua macho, kuna mahali Mungu anakupeleka ili uende kwenda mbele zaidi ya kile uko nacho, waweza pata zaidi ya kile Mungu amekupa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Another point for you. Don't let fear have the better of you.
Usikubali uoga, kuogofya kuingie na kuzame ndani yako. Watu wengine wanaishi katika kuogofya. Mungu tusamehe.
Ezra chapter 3 verse 3 tells us that despite their fear of the people around them, they built the altar on its foundation and sacrificed burnt offering on it to the Lord, both in the morning and in the evening.
Biblia yasema katika Ezra 3, Ezra 3:3,
Is it Ezra 3:3?
Yasema ya kwamba walijenga madhabahu hiyo mahali pale pale alipokuwa hapo zamani, kwa kuwa waliogopa watu waliokuwa wanaishi katika nchi hiyo. Kisha wakawa wanamtolea Mwenyezi Mungu sadaka za kuteketezwa juu yake kila siku asubuhi na jioni.
Yeah. When God calls you to build, other things around you will terrify you. When God calls you to build, there will be fear that will grip you. When God calls you to build, people will tell you it is impossible.
Kuna mwito Mungu anaita mtu na jukumu Mungu anakupa ya kujenga. Yaweza kuwa huduma, yaweza kuwa biashara, yaweza kuwa kazi yako ama jamii yako. Watu wenye wako karibu nawe wanakuangalia na wanakuambia sio Mungu. Wengine wanakuambia hii ni gumu sana, haiwezekani. Wengine wanakuzusha chini wakikuambia hii pesa huna, hii huwezi fanya. Tumekataa kutumiwa na Mungu kwa sababu tunaangalia kile tuko nacho. Tunasahau sio sisi, ni kile Mungu amefanya. Lazima tumwangazie Mungu na tufuate maagizo yake. Kwa imani tumheshimu Mungu, maana yule ambaye ametupa jukumu ni yeye atakutana na kila hitaji tunapojenga na tunapofanya makuu. Kuanzia leo tuende tujenge biashara zetu, tuende tujenge huduma zetu, tujenge jamii zetu, tukijua yule Mungu alitupa jukumu ni yeye atapeana kile kinahitajika. Imana ishimwe.
Beloved, fear is a normal emotion that you and I will feel. But I want to encourage you that even though you are afraid, you must get up and build. When God told me to build this business, I didn't have papers in England. I was a single parent. I didn't have the money. I didn't have the knowledge. I didn't have enough. But I stood up and still built it anyway. Because God has said it, whether you are afraid or not, you must go. The Bible says that God told Ananias that go and go and go and lay your hands on a man called Saul, whose name is also Paul. And Ananias says, God, I am afraid. This is the man that is killing people. But God says He must go, and he went anyway. When God told Gideon, go and pull down your father's altar, Gideon was afraid. He waited on the night and he pulled down the altar anyway. So I encourage you that even when you are afraid, it is a normal emotion. We will go through the motions of fear. Every time I stand in front of people, I am afraid. Oh, but when I stand there, I'm like, God, you have given me this assignment.
Amen.
As I open my mouth, begin to speak through me to your people in the name of Jesus.
Amen. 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 Kidogo tu. Hii machozi mwaona ni vile Mungu ananiongelesha sahi. Mi nilikuja huku nikifikiria nimekuja kuhubiri na kuleta huyu pia. Lakini Mungu alipanga ni mheshimu. Nilipe ndege na ni pesa mingi sana tumelipa. Kufika mahala hapa Kenya tuna ni hapa karibu. Unalipa 110,000. Hebu hesabu hiyo. Do that calculation times 54. Fanya hiyo mahesabu mwenye nafanya. 100,010 Kenya shillings. How much is that? Hey, warudi seriously. Bwana, you do that. Ni pesa ngapi kwa kirudi? Nataka hiyo message ingie. Allow me to do this so that they can end. How much is that? Kwa kirudi ni pesa ngapi?
5 million.
5?
5 million.
Nimelipa yangu mimi more than zaidi ya milioni 5 kuja na ndege hapa. Na nimelipia wote mpaka watoto wangu wawili warudi, nimekuja na wao na yule na mgeni wangu. Ni kwa sababu Mungu aliniambia ni mtii. Na hatukukuja kutafuta pesa kwa Warudi. Tulikuja kwa sababu Mungu ametutuma. Waweza fikiria kulipia watu gapi? Watu 5. Milioni 5, maana hiyo ni milioni zaidi ya 20. Na ni vile Mungu alisema nitii. Tukitii Mungu tunabarikiwa. Alienda gerezani bila makaratasi, with no papers, na watoto wawili twins, akaenda gerezani Uingereza, Britain. Hakuwa mbele, hakuwa nyuma. Lakini akiwa kule akaanza kusema, maana mimi najua ni mtoto wa Mungu. Najua Mungu utaniinua hapa, utanibariki hapa. Alibadilisha mawazo yake, akaanza kufanya kusoma kule na kutafuta makaratasi na kuongeresha watoto wake. Katika kila siku kuomba, kusoma neno na kumwamini Mungu ya kwamba maisha itabadilika. Mungu amemuinua kikao kile. Amefanyika mtumishi wa Mungu, she's a servant of God there and a business woman. Na sasa with the papers she can travel anywhere, aweza tembea kila mahali. Ameongea kuhusu Anania mwenye aliitwa na Mungu akaobey Papa Paul. Paul alikuwa Saul, alikuwa kitu baya, lakini Mungu alisema ombea huyu atabadilika. Haijalishi wewe ni kitu gani, ukisikia neno la Mungu na ulitii, maisha yako inabadilika. Aliongeresha Gideon. Gideon aliambiwa na Mungu, shusha chini, leta chini madhabahu ya baba yako ili niweze kujenga madhabahu mapya nikubariki wewe. Akaheshimu Mungu. Warudi, sikizeni, tunapoheshimu kile Mungu anasema, Burundi itabadilika. Kanisa la Mungu litabadilika, mawazo yetu itabadilika, biashara zetu zitabadilika, lakini lazima tuchukue kauli na tuchukue jukumu na tuchukue stage ya kwanza, tukanyange kwa imani, tumkubali, tumheshimu Mungu, tutii Mungu na maisha itabadilika. Kile anasema hapa, yeye nini kilipa hapa, kulipa kule ametoka. Alikuwa Amerikani, hata hakuwa gereza, na amelipa kutoka kule, from America coming here, na amezoea kuishi maisha ya juu sana, lakini amefika mahali hata kutafuta pesa iko shida, lakini lazima angetii kile Mungu alimwambia. Tuliomba unaenda Burundi, mchungaji Romi anakugoja Burundi. Amekataa kukaa katika maisha ya Amerikani na gerezani, akuje Burundi ili mtu mmoja hapa aweze kubadilika. Jameni, we must change. She has paid the price to be here just to speak the word of God. Lazima Tupokee neno la Mungu, maisha ibadilike, biashara zibadilike na huduma zibadilike, maana Mungu hachezi na mtu. Yeye ni mwaminifu Jehova, akisema atatenda. Sema haleluya.
Hallelujah.
Kori bazika tepazia na mai.
Beloved, Esther was scared when she had to approach the king. Moses was scared when God says, go and deliver my people.
Esther alikuwa pale akienda kwa mfalme kwa sababu ya watu wake.
Jesus in
Musa alikuwa pale kwa unyenyekevu akienda kwa sababu ya watu wake. Yesu, Jesus.
the Mount of Gethsemane, he says, God, if it be possible, let this cup pass me. Why do you think he said that? There were moments of fear because he was a human. So fear is a normal reaction, but don't let fear cripple you.
No. Amen.
Don't let fear stop you. Don't let fear rob you.
Fear, uoga ni kitu inaleta mtu chini. Musa aliitwa na Mungu na akaambiwa na kutuma, akasema mimi sina, mimi kuongea. Alikuwa na uoga ndani yake. Yesu Kristo, jana tulikuwa tunakumbuka Good Friday, Gethsemane. Yesu anamwambia Mungu, kama itawezekana niondolee kikombe hiki. Alikuwa na uoga ya yale yenye ilikuwa mbele yake. Uoga inatuzuia kupokea baraka zetu, neema yetu, milango yenye inafunguka. Uoga unatuzuia kuingia katika milango yenye Mungu amefungua katika maisha yetu. Jameni, lazima tubadilike. Koribazia katena mazaya liakatosa.
Beloved, when God calls you to build, you must be ready to take stock.
Wakati Mungu amekuita ujenge ili biashara yako ibadilike, wakati Mungu amekuita ujenge jamii yako ibadilike, huduma ibadilike, watoto wako, jamii yako ibadilike, lazima uweze kutafuta stock. Lazima, huwezi kuwa kwa biashara na unauza hakuna. Mtu wote anakuja ni mabati ninauza, hakuna mabati. Kama unauza mabati, tafuta hiyo stock, weka mabati hapo ili uuze. Lazima tutafute mabati, lazima tutafute kile tutauza ili ikae ndani yetu. Na sasa natupeleka katika kuunderstand the stock.
Luke chapter 14 verse 28, it states that for which one of you intending to build a tower does not first sit down and count the cost, whether he has enough to finish. When we look at Ezra chapter 2, the children of Israel, when God said they should go back and build, they sat down and looked amongst themselves. What did they have? They had musicians, they had gatekeepers, they had temple servants, they had priests, and they had Levites. And after they took stock, they were able to know what they did not have and what they needed to bring in.
In Luke, you said what about Luke?
Hey? Oh, Luke, was it Luke 2:22?
The book of Luke, you said what? Let me go to Ezra as then get me the Luke again.
Okay.
I'm getting emotional. I'm not the best in this.
Luke 14:28.
Luke 14:28. It talked about what?
Yes. It says that for which one of you who is about to build does not first sit down and count the cost of the build?
Asante. Luke inauliza aje, ni nani hapa anapanga kujenga lakini hajaketi kufanya mahesabu ya ujenzi? Ni nani hajachukua stock yake ajipange vizuri? Ezra, wakati walipanga vile wanaenda kujenga Yerusalemu, waliketi wakatafuta ni kitu gani tunahitaji. Wakafanya mahesabu ya chochote kile walihitaji ili waende wakafanya ile kazi Mungu amewapa.
So when you take stock, these are the benefits of taking stock. When you take stock, it makes you know what you already have.
Wakati unaangalia stock yako, ni kitu gani sina, ni kitu gani ninahitaji. Wakati unaangazia katika ile kazi unataka kufanya, unaweza kufunguka macho na kujiuliza, ni kitu gani nitaongeza, ni kitu gani sina, ni kitu gani nahitaji ili nifanye yale.
And it helps you to know what you need.
Inakusaidia wakati umechukua stock, inakusaidia kujua ni kitu gani ninahitaji ili niweze kufanya yale ile Mungu ameniita nifanye.
Another point that I want to make to you is when God calls you to build, continue to praise God along the journey. Many a times we stop praising God.
Wakati
God gives you the wife, you stop church. God gives you the husband, you stop church. God gives you the job, God, I can't come to church anymore. Remember to continue to praise God as you continue to build that legacy.
sikiza, watu wengi lazima tujue ni vema na ni muhimu kuendelea katika kumtukuza Mungu na kumshukuru tunapoendelea na shughuli zetu za kila siku. Watu wengine Mungu aliwabariki na mke tu, akapata tu mke, Alikosa, aliacha sasa kumshukuru Mungu. Usije ukatoa kushukuru kwa mdomo yako. Usije ukatoa kumwabudu Mungu kwa maisha yako. Wengine ulipewa watoto, ulisahau kuishi katika kumshukuru Mungu. Maana chochote uko nacho ni Mungu amekupa. Wengine ulipewa kagari moja tu, ukaona umefika. Kumbe Mungu alikusudia kukupatia 10. Wengine ulipewa tu pesa kidogo ya hapa tu, ulikosa kumshukuru Mungu. Lazima tuishi maisha ya kumshukuru Mungu kwa chochote tumepewa. Mungu hafiki mwisho ya kutubariki na kutuinua. Hata ukipata fedha mingi zaidi ya watu wengine wote hapa Burundi, kumbuka ni Mungu anapeana. Endelea katika kumshukuru. Wengine waweza kosa kukuamini, wengine waweza kosa kukuelewa. Huhitaji watu wakuelewe. Kama Mungu amekubariki, amekubariki. Sio lazima watu wakuelewe. Wakati wote Mungu akikuita kujenga, unaingia katika vita, opposition.
When you get the chance, read Ezra chapter 4 and you would understand it. There will always be opposition to there are different types of opposition, four main types of oppositions that you will encounter when God asks you to build.
Kila wakati Mungu akikuita ujenge, ili maisha ya jamii yako ikabadilike, ili maisha ya biashara yako ikabadilike ende juu, ili taifa letu, ili kanisa liendelee. Hebu ona hapa.
Point.
Kisha maadui wa watu wa Yuda na Benjamini waliposikia kwamba watu waliorudi kutoka uhamishoni wanalijenga upya hekalu ya Mwenyezi Mungu wa Mungu wa Israeli, walimwendea Zerubabel. Aha, hebu ona vita zenye zinaingia, battles and warfare, wakati umejitolea katika ujenzi. Kuna opposition, kuna vita zitakukuta. Ukipata vita, wacha kutoka kwa kile unafanya, endelea katika vita.
Hallelujah. There are four main types of oppositions you will face when you are building.
Kunazo vita mara nne zenye zinakuja wakati tunajijenga, tunajenga katika maisha yetu.
The first one is yourself.
Eya rama kute zaya. Kunazo vita nne zinafuata watu wakati wanajenga. Ukijenga hiyo biashara yako, kujenga kanisa, wachungaji tuko na wao hapa, kujenga mambo zako, jamii yako, kile unafanya, vita. Vita ya kwanza ni wewe mwenyewe.
Sometimes we don't believe in what God has said about us.
Saa zingine unajiangalia hata wenyewe unasema, hey,
We don't believe that we are capable of what God has said.
mimi na kwetu vile tuko na vile niko na kidogo,
We don't believe that we are special enough. What is it about me?
mimi na sina pesa, mimi hata sijasoma, mimi tika, mimi nini nikafanyika? Kama hujasoma si uajiri wale wamesoma.
But God, I come from a village. God, I don't have the education. God, I don't have the money.
Mimi nimetoka kijiji naitwa wapi, mimi sina pesa, mimi sina watu. Si wewe uajiri wewe wale wamesoma. Wewe hata kama hujasoma, wewe kazi yako ni pesa. Wacha wale wafanye kazi, kazi yako ni pesa, uwalipe wenye wamesoma. Wacha kujichukia kwa sababu hujasoma.
I want you to say, God, help my unbelief.
Ningetaka saa hii kila mmoja aseme, Mungu nisaidie nikuamini, nisaidie nijiamini mimi mwenyewe.
God, help my lack of faith.
Hebu fungua kichwa sema, Mungu nisaidie nipate imani, nisaidie Mungu mimi nijiamini mimi mwenyewe.
God, fix my hearing so I can hear what you are saying to me.
Mungu fungua mawazo yangu ili niweze kuelewa kile unasema kuhusu maisha yangu Mungu.
God, tune my ears to the right frequency, because sometimes you can be hearing on the wrong frequency.
Mungu nisaidie kusikia kile kinastahili, kwa sababu saa zingine waweza kuwa unasikia lakini unasikia the wrong things, mambo baya.
God, help me to put my trust in you alone.
Mungu nisaidie Mungu mimi mwenyewe kuweka tumaini langu kwako tu wewe peke yake.
God, grant me the wisdom to discern the spaces in which I find myself.
Mungu nisaidie niweze kujua mahali nitasimama, nikijikuta hapa na hapa na hapa. Nisaidie kuweza kujua mahali natakiwa kuwa nimesimama ama nikiendea.
I refuse to be an enemy of my own progress.
Mungu mimi nimekataa kuwa adui ya mimi mwenyewe, ya kwamba siendelei katika maisha na ni mimi mwenyewe kwa maneno yangu, kwa fikira zangu, mimi mwenyewe ni adui yangu mimi mwenyewe. Mungu nisaidie, tuseme hivyo. Mungu nisaidie nisikue adui yangu mimi mwenyewe.
I refuse to sabotage myself.
Mungu nimekataa kuleta mwisho ama kikomo cha mambo yenye Nataka ufanye katika maisha yangu. Mimi mwenyewe nisiwe napinga ile mambo Mungu unafanya katika maisha yangu. Mungu nisaidie nisisimamishe mpango wako kwa maisha yangu.
I come against the spirit of time wasting, the spirit of laziness, the spirit of sluggishness, the spirit of unbelief, the spirit of mediocrity, the spirit of limitations, the spirit of demonic barriers in the name of Jesus.
Mention one again, one, one. Nimefuja roho ya the first one.
I come against the spirit of laziness.
Nimekataa uzembe katika maisha yangu na ninatangaza katika Burundi na mwenye mmekuja hapa, uzembe usionekane. Nyinyi mnamjua Mungu, mnamwamini Mungu, roho ya uzembe ikakome katika jina la Yesu.
I come against the spirit of time wasting.
Nimekataa ile roho ya kupoteza wakati, unakaa tu bila kitu unafanya, unachelewa tu hivi, hakuna kitu unafanya. Nimekataa ile roho katika jina la Yesu. Spirit of
I come against the spirit of self-sabotage.
Nimekataa ile roho ya kujidharau mimi mwenyewe. Mungu nisaidie. Get me 20,000 from Fanny, get me 20,000. Nimekataa roho ya kujidharau mimi mwenyewe katika jina la Yesu Kristo.
I come against the spirit of limitation.
Nimekataa hiyo, sio yake, ni yangu, nimempatia, leta hiyo. Nimekataa roho ya kujiwekea mipaka ya kwamba siwezi endelea, nimejisimamisha hapa. Mimi najiwekea mipaka na Mungu hajaniwekea mipaka, naweza enda bali. Nimekataa ile pepo katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hiyo roho, the other one, what?
Okay.
This is 20. 20 is little. Give me one more, one more. Come, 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 come. Give me two more, two more. Tuendelee. Let's continue.
You finished? Okay.
The spirit of,
So we've already finished. We've talked about those.
we have talked there, how many spirits?
Laziness, time wasting, self-sabotage, limitation. We've talked about the spirit of limitation.
20. Mother? Eh?
Yeah, we've talked about, you mentioned the four.
Kunazo roho zinakuja kutufunga na kuzuia tuendelee. Nazifunga katika jina la Yesu Kristo. Come, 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 come. Come, come, come. Mother, mother, mother. Katika jina la Yesu Kristo. Hizo roho zote nimazivunja katika jina la Yesu. Lazima tuendelee. Amen. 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 I bless you in Jesus' name. Tuendelee.
When God calls you to build, we've said the first one is you can be the problem. Yeah?
Kama angekaa,
You can be your own opposition. Point number two. When
wewe waweza kuwa ni wewe mwenyewe unajifungia baraka zako. Kama angekaa nyumbani angepata kile nimempatia. Kama hangekuja mkutano umeitano angepata kile amepokea. Najua pengine alikuwa anahitaji hiyo na ameipata sahihi. Sisi wenyewe ndio tunajiwekea mipaka ya baraka zetu.
God calls you to...
The way we have blessed that man, if we stayed in the house, he wouldn't have come, he wouldn't have gotten that.
Amen.
We are our own enemies. We broke our own blessings by not being obedient.
Amen. Amen.
Thank you.
Hallelujah.
Say it.
Amen.
Continue.
Amen.
Sorry.
Point number two. When God calls you to build, the people around you can be the one that will be your opposition.
Point ya pili. Wa. Wakati Mungu amekuinua na ni wakati wa ujenzi, maana tunaongea katika kujenga. Watu wenye wako around wewe, wameko karibu na wewe, waweza kuwa hao ndio wanaleta opposition katika maisha yako, wanazuia wewe uendelee.
When God asked Isaac to sow and he was sowing in the land, it is the Philistines who became against him. They were his opposition. In the case of David, it was his own brothers. The Bible says that his father sent him to the war front to bring them food. And when he was asking questions, his brother said to him, what are you doing here when you are supposed to be with the few sheep? When in the case of Jesus, it was the high priest. It was yesterday we learned it was Judas Iscariot. It was the crowd. It was the Sadducees and the Pharisees that were against him.
Kuna watu waweza kuwa karibu na wao wewe, na wale ndio wanazuia baraka zako za kila siku. Wakati wa Daudi, ndugu zake, wakati Daudi alienda kupelekea ndugu zake chakula, wakati aliongea kuhusu Goliath na kusema ya kwamba anataka kwenda kupigana, ni ndugu zake walikuwa opposition, ni wao walikuwa wanamzuia kwenda kupigana na yule. Ni nani adui wako na amekuzingira? Wengine ameongea kuhusu Yesu Kristo, kama vile tuliona jana, wakati Yesu alikuwa anaendelea na kazi yake, wale wa kuhani wa kanisa ni wao walikuja kupinga mpangilio mwenye Yesu alikuwa nayo. Ni kina nani yako karibu na wewe na anatumika kama opposition, anakuzuia kuendelea na kuenda zaidi na kutimiza kile Mungu amekuita?
When you get time, read Ezra chapter 3. I want you all, when you go home, read Ezra chapter 1 to chapter 6 so you can understand what we are teaching very well. Because of time, we can't read. Is that okay?
Kwa sababu ya muda hatutasoma yote, lakini ukifika nyumbani, wacha niulize tena kwa unyenyekevu, kwa sababu huyu anarudi kwao, si tunabaki Afrika. Ni sawa?
When God...
Tusome Ezra 1 mpaka 6. Ni kina nani atasoma leo, kesho, wiki moja? Tutasoma kitabu cha Ezra. Inua mkono kama utasoma wiki hii yote, sema Mungu nisaidie kusoma kitabu cha Ezra.
Amen. Amen.
Good, tutasoma ili tuweze kuelewa.
Amen.
Tumemwahidi, they are promising you they will read.
Amen. Amen.
Thank you.
When God calls you to build, sometimes the environment can be against you.
Hebu sikia opposition nyingine. Wakati Mungu amekuita kujenga, waweza kuwa the environment, ile mambo imekuzingira, sio watu, lakini mambo zingine zimekuzingira, zaweza kuwa vita kwako.
The laws of the land can be against you.
Kama kwaweza kuwa oh my goodness, my goodness, the law of the land. Hebu sikiza Pastor Romy, umesikia vile amesema? Waweza kuwa Mungu amekupa jukumu uende kufanya, lakini uwe na opposition, na yaweza kuwa ni amri ama sheria za nchi. Kama vile ninatafsiria yeye, mimi sahi nimepelekwa kotini Kenya. Niko kwa koti, nimepelekwa na mkubwa mmoja wa eneo, nimenunua shamba kubwa, na amesema ya kwamba sitajenga kanisa pale, anakataa. Na nishalipa na nishamaliza mambo. Kwa hivyo unaona pingamizi ni sheria. Anaulizwa ni kwa nini hapa ni kwa public, hapa ni kwa serikali, na ni serikali imeruhusu na imenipatia title deed, lakini mtu mmoja amesimama. Kwa hivyo waweza kuwa unaenda kufanya kazi ya Mungu, unaenda kufanya biashara yako mahali, lakini kunatokea the law, sheria zenye zinakuja kupigana nawe zikiwa opposition. Speak God, I'm listening. Mungu nena nasi, twasikia neno lako.
Hallelujah. Hallelujah.
Jaji wangu ni Mungu.
Sometimes
Maripa katoza tai. Nitajenga, mchungaji Peter.
location-specific challenges, the climate can be against you.
Waweza kuwa hata mahali uko unaenda kufanya biashara zako, unaenda kufanya, kutokee tu watu, kutokee tu sheria mpya zikuzuie katika kufanya ile. Hiyo ni opposition, lakini simama.
Those of you that know the story of the daughters of Zelophehad,
Good. Wale ambao wanajua kuhusu wasichana wa yule mwanaume anaitwa Zelophehad, wenye walijua amri za Mungu, walijua amri za Mungu, wakasimamisha maombi na amri zake Mungu. Babangu alikufa.
the laws were against women inheriting their father's property.
Katika sheria za mji, wale wasichana wa Zelophehad hawangepokea urithi kulingana na sheria, lakini walisimama na wakasema hata kama sheria imesema hivi, wakaleta ombi lao mbele zake Mungu, mbele za mfalme.
I bet there were many other women just like the daughters of Zelophehad at that time, but these girls went and put their case before God and Moses.
Hebu sikiza, najua kuna wengine wenye walijua amri imesema hivi, kwa hivyo hakuna kitu nitafanya. Amri imesema hivi. Mimi wakati nipelekwa kotini na kuambiwa nimefanya hivi, nami nimechukua wakili wangu nikamwambia sasa piganeni hii, fanyeni hivi. Kuna watu wenye ukiwekwa tu mpaka unafika hapo na huenendi. Kuna wasichana wengine pengine wangekuwa kule na walikuwa najua wako, lakini hawa daughters of Zelophehad, hawa kina dada walisimama wakasema ombi letu kwa Mungu, na wakateta wakapeleka malalamiko kwa Musa wakitaka urithi wao, na Mungu alishuka kutoka mbinguni na walipokea urithi wao, wakaweza kupigana na sheria za mji. Hata kama sheria zimesema, simama na imani yako na kile Mungu amesema kukuhusu. Go for what God said is yours.
Because of them, the laws were not just changed for them, it was changed for every other woman in the land. It was changed for every other uncle in the land. It was changed for every other brother in the land. I decree and declare that God is about to change the laws of the land to accommodate you. I am an example of a law changer. There was no law in United Kingdom at the time that granted me stay. I had paid every money like the woman with the issue of blood. I had spent My money trying to get my stay in United Kingdom. I got to the point where the lawyer says, we don't want your money anymore because there is no law in the land that will favor you. But when my children turned 7, God changed the rules for me. All of a sudden, the UK government brought a law. My children were born in April. In April, the government brought a law that now any child that is 7 years of age in United Kingdom must be given papers in the United Kingdom, and their parents must be given papers in the United Kingdom.
Aribazokataya ribazia. Imana ashimwe. Bwana Yesu asifiwe. Amri za nchi zaweza badilishwa na Mungu aliye hai kwa sababu ya imani yako wewe. Ukiheshimu Mungu na kutii na kumtazamia. Sikiza. Wakati alienda kule Uingereza na watoto wake wawili twins, alikuwa anafuatilia ili wapewe makaratasi wafanyike watoto wa Britain, lakini akaambiwa ya kwamba amri za Britain haziwezi fanya kile unaitisha, kwa sababu tuko na amri, tuko na policies, we have the law. Na law ya hapa ama policies za amri ni hizi, huwezi. Lakini aliendelea kwa maombi akiambia Mungu, wewe unaweza badilisha amri ili uheshimu mtu mwenye ni muombezi na mtu mwenye anakutazama. Sikiza, sikiza hii. Katika ile mambo, all of a sudden siku moja kulitokea amri mpya ikasema ya kwamba kama watoto wenye wako kule hawajafikisha miaka 7 ni vema waanze kupewa makaratasi. Watoto wake hawakuwa wamefikisha. Kwa hivyo amri zilibadilishwa na finally watoto wake wakapata makaratasi, wakafanyika British citizens, kwa sababu inawezekana. Wakati wa wasichana wa Sorivabet amri zilibadilishwa, wengine wakasaidika kwa sababu kuna kina dada waliomba, walimtumainia Mungu, walienda kwa Musa. Uko hapa siku ya leo umekosa kujenga kwa sababu amri za Burundi zimesema hivi, umekataa kufanya biashara kwa sababu amri za hapa zinasema hivi. Wewe endelea katika maombi na kumtazama Mungu, amri zaweza badilishwa in your favor. Nikikuja hapa wakati mwingine nitawaletea ushuhuda, maana nina shida, ile kesi niko nayo Nairobi yote inabadilika katika jina la Yesu. I'm winning my case.
Beloved, sometimes the law will be there and God will still bless you.
Mari pakata, I'm winning. Say that again.
The laws will be there, but God will bless you under the law.
Mari paka. Saa zingine amri zitakuwa tu kule, lakini Mungu na ukuu wake atapenya tu na abadilishe mambo, akubariki tu. Amri ziko, lakini Mungu ako na njia ya kubariki na kuinua watu wake. Hiyo ni yako na ni yangu. Sema amen.
Before I got the papers,
Kabla apate makaratasi yake ya Uingereza,
I had bought a house.
alikuwa amenunua nyumba,
I was driving in England.
alikuwa anaendesha gari,
I did my master's in England.
alifanya masters kule England kwa sababu alizaliwa Ghana, lakini sasa alifanyika wa kule. Mumeelewa? Alikuwa amenunua gari, amenunua biashara, ako business yake kule England.
I set up my business in England.
Ameanza kazi zake kule, biashara kubwa yenye nimewaambia kule Uingereza.
I got married
Huko ndio alienda akapatana na huyu mwanaume, naye amefiwa, naye amefukuza nini nini, kaenda hivyo akaoleka kule.
before God changed the rules. So I want you to tell you,
Kabla ya Mungu kubadilisha rules zenye ziko, amri zenye ziko, aliweza kubarikiwa. Mungu aweza hata katikati ya yale yote, shika wewe na mkono akuinue. Jameni, lazima tumwamini Mungu.
many of us are sitting down and saying, I will do nothing because the law is not in our favor. The government is this. This is happening. This is happening. I want to encourage someone today that God is about to change the laws for you, or God is about to give you favor under the laws.
Wengine waweza sema ati ndio nimekaa tu hivi, hakuna kitu ninafanyanga, na ngojeanga amri za nchi zibadilishwe, na ngojea tu nisikie meya ama governor ni nini alisema namna gani, na ngojea kubadilishwe hapa. Mungu aweza ingilia kati kabla ya zile zibadilishwe, wewe akuinue, akulinde, akufungulie milango uweze kufanya mambo mingi. Lazima ubadilishe mawazo yako na roho yako, na ukae kama unamheshimu Mungu na unamwamini Mungu, kwa sababu Mungu anaweza.
I'm going to end here with this last point. There's more to go through. I came up with about 25 pages, but we will be back next year by God's grace and we will finish it.
Wow. Wakati mwaka ujao tutarudi kikao hiki. Yaweza kuwa sio wakati wa Easter, lakini tutarudi wapi? Tunaenda kujipanga sisi wenyewe. Tujipange vile tutarudi ili tuweze kusema mengi na kuambia mambo mingi. Tunataka kuona Mungu akiwainua, tuinuliwe sisi wote pamoja. Mahali niko niende level ingine, mahali yako aende level ingine. Lakini sasa wacha nimalizie na kusema hivi.
Hallelujah. When God calls you to build, the enemy will be an opposition.
Wakati Mungu amekuita kujenga, kunaye adui mwenye atasimama apinge kile Mungu amekusudia kufanya.
Ephesians chapter 6 verse 12. Ephesians 6:12.
Tunaposoma katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 12, Biblia inasema, tuko katika Efeso 6 mstari wa 12.
For we wrestle not against flesh and blood. 6:12.
Efeso 6 mstari wa 12, eh?
Yeah, 6:12.
Yes.
For we wrestle not against flesh and blood. Okay, no, you read it.
Biblia inasema hivi, maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza.
The enemies of Ezra and the children of God took so many reports back about them to the king, trying to sabotage them and trying to stop them.
Maadui walioinuka kupigana na mpango wa Ezra na Nehemia kwenda kujenga kule upya kule Yerusalema, waliinuka maadui wengi wakijaribu kupigana na yale Mungu alikuwa amesema, lakini Mungu ni nani?
But today I decree and declare that God is erasing the handwriting of your enemies.
Hirabazoka taya. Jioni ya leo katika jina la Yesu natangaza kwa kila mmoja wetu ya kwamba Mungu anainuka kupigana na mipango ya adui zenu. Adui wenye wanapinga kile Mungu amekusudia kufanya, adui wenye wanapigana na maono na matarajio yako, nainuka kinyume ya adui hao wote katika jina la Yesu Kristo.
I decree and declare that God will change the report of your enemies.
Nimetangaza katika jina la Yesu ya kwamba Mungu atapigana na maadui na atabadilisha mipango ya adui kukuhusu.
I decree and declare that God will reduce the influence of your enemies.
Nimetangaza katika jina la Yesu ya kwamba Mungu atapunguza ile mwito na kujitolea kwa maadui yako. Mungu anapunguza na kuondoa katika jina la Yesu.
I decree and declare that God will move your enemies from office in the name of Jesus.
Ninatangaza katika jina la Yesu nikiwatangazia ya kwamba Mungu anaondoa maadui yenu kwa maofisi zao kule wanapanga jama katika jina la Yesu.
I decree and declare that God will remove your enemies from their hiding places.
Ninatangaza katika jina la Yesu kwa sisi wote ya kwamba Mungu anaenda kuondoa maadui wetu kule wamejificha katika jina la Yesu Kristo.
I decree and declare that God will disconnect your enemies from their source.
Jehovah do it in Nairobi, Kajiado County, USA. I say that again.
God will disconnect your enemies from their source.
Ninatangaza kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu ya kwamba Mungu anaenda kukata uhusiano wa maadui wako, wale ambao wanapanga kukuleta chini katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Pastor, I've got 20 minutes.
10 minutes.
Okay. Beloved, I've got 20 minutes.
Niko na dakika ingine 20.
I just want to speak to you from my heart about my journey.
Ningetaka kunena nasi kwa karibu tu kama marafiki, muweze kuelewa safari yangu. Maana saa zingine ushuhuda wa mtu binafsi unasaidia wengine kukua.
Allow God to order your steps.
Mkubalishe Mungu aongoze mienendo yako.
My journey in business was a strange one.
Safari yake ya biashara ilikuwa kitu yenye ya kushangaza.
It was only God.
Ni Mungu tu anajua kule nilianza.
So one of my businesses, or my first business, is in healthcare.
Katika ile kazi anafanya kule Uingereza na Marekani, ile biashara anafanya ni health care. Hiyo ni kusema kushughulikia wagonjwa.
God ordered me to be a receptionist in a healthcare facility.
Yeye kazi yenye alikuwa anafanya, Mungu alimpatia kazi ya kuwa reception, kukaanga kwa ile ofisi ya kwanza. Mnaelewa? Kukaa kwa ofisi ya kwanza katika hospitali.
But I was very inquisitive. I wanted to know everyone's work in that place.
Lakini akiona watu wagonjwa wanakuja hospitali, wote walikuwa wanapita tu kwa ofisi, kwa hapo, kwa mahali yako. Anawaangalia, anawaangalia. Akapata mzigo wa kutaka kujua hawa watu na kujua kile kinaendeleaga hospitali na kufuatilia kuona vile wagonjwa wanatibiwa, wanaangaliwa.
I was always there to be of service. Anyone that needed help, I will be there to do it free of charge.
Walikuwa wanakuja watu wagonjwa, naye akiwa pale reception ama ni wa kuwakaribisha wale wanakuja. Alikuwa anaenda tu, anaona hawa wanashindwa kutembea, anaona hawa wenye wanashindwa kuongea, anaona wale wanaanguka. Alikuwa anajitolea tu, anajaribu kuwashika, kuwasaidia kuingia hospitalini.
Little did I know that my manager was watching me.
Hakujua kwamba yule manager, yule mkubwa wake alikuwa anafuata ile huyu msichana mwenye amepewa kazi pale.